Na muendelea kuwa nasi ndani ya Alasiri kama nilivyokujuza kuwa leo ni siku ya kimataifa ya usonji, na hapa nchini tumeadhimisha pale jijini Dodoma, na siku hii imeadhimishwa katika hospitali ya taifa ya afya ya akili ya Mirembe pale Dodoma. Na wakati huu tunaenda kuzungumza na msaikolojia kutoka hospitali hiyo, Lucas Mataguli. Lucas, habari ya Dodoma na habari ya maadhimisho ya siku ya usonji?
Njema kabisa ndugu mtangazaji, habari za huko?
Salama sana. Pengine uanze kwa kutuambia ni nini ambacho hasa leo mmekifanya katika maadhimisho ya siku hii ya usonji.
Ndio, nashukuru ndugu mtangazaji. Kama ulivyotangulia kusema, leo ni siku ya maadhimisho ya usonji duniani ambayo kidunia rasmi ilifunguliwa mwaka 2007 na ikaja ikatangazwa rasmi tuwe tunaiazimisha siku hii ya usonji tarehe 2 mwezi wa 4, na mpaka saizi huwa tunaazimisha tarehe 2 mwezi wa 4 kwa kuungana pamoja duniani kote kuazimisha siku ya usonji duniani. Na katika hii siku ya usonji, yawezekana wengi tunakuwa hatufahamu, tunafahamu au huwa tunasikia usonji ni kitu gani. Usonji kama ilivyokuwa katika yale maazimisho ilipoanzishwa, usonji walisema ni utofauti, na mpaka sasa hivi tunasema ni utofauti unaotokea katika mfumo wa ukuaji wa ubongo wa binadamu, hasa kwa mtoto, ambao unapelekea shida katika namna inayoweza kupelekea changamoto katika mawasiliano au katika namna ya kupeleka taarifa kutoka sehemu moja au nyingine katika mfumo wa mawasiliano wa binadamu, hasa na inawapata sana watoto wadogo.
Okay.
Na usonji mara nyingi sana huwa inajitokeza kipindi cha miaka 2 mpaka 3, ndio tunaweza tukatambua usonji, tukaanza kumtambua mtu mwenye tatizo la usonji, na kwa Kiingereza wanaitumia neno autism.
Kwa maana hiyo Lucas, mtoto hawezi kuzaliwa na usonji.
Ndio. Mtoto anazaliwa na usonji, ila tunaweza kutambua usonji kuanzia miaka 2 mpaka 3, na ikiwezekana hata 1.5 tunaweza tukaanza kutambua au kutambua dalili ambazo mtoto anaweza akaviashiria kwamba anaweza akawa na tatizo la usonji.
Na viashiria hivyo ni vipi sasa ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba mtoto huyu pengine ana usonji?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Na viashiria vya usonji vipo vya aina tofauti tofauti, kwa inatofautiana kwa mtoto, lakini mara nyingi sana huwa tunasema vinaweza vikajitokeza katika mfumo namna ya kuwasiliana. Tunaposema namna ya kuwasiliana, mtoto anapata changamoto katika kuwasiliana, na maana kwamba ukuaji wake wa lugha unakuwa unachelewa zaidi kuliko watoto wengine wa kawaida. Yaani anaweza akachelewa sana kuanza kushika maneno, baadhi ya maneno, mfano kutamka maneno ambayo mtoto wa kawaida tunatamani aanze kuyatamka akiwa labda na miaka 2 au mwaka 1.5. Kwa yule mtoto anachelewa sana. Lakini changamoto ya lugha pia, anapata ugumu wa kushika baadhi ya maneno. Yaani hana uwezo wa kushika maneno yale ambayo yanatamkwa na watu wengine wanaomzunguka. Lakini pia huyo mtoto kwenye lugha anapata ugumu, yani anatamka maneno kwa kurudia rudia. Yani anaweza akatamka neno moja akalirudia mara 3, akarudia mara 4, na kila siku akawa anatamka neno lile lile. Yani haongezi maneno mengine kwa haraka kama ambavyo tunatarajia watoto wengine waongeze. Lakini dalili zingine za awali ambazo tunaweza tukazitambua kwa mtoto mwenye usonji, anakuwa na tabia au anafanya vitu kwa kurudia rudia. Mfano anaweza akawa na zile movement za kujirudia rudia, yani anaweza anatembea afa anarudi tena nyuma, au anafanya kitu anakirudia rudia mara nyingi sana. Lakini pia dalili nyingine za usonji ambazo tunaweza tukazitambua kwa mtoto, anaweza akawa anafanya shughuli moja tu kwa wakati, kwa muda mrefu, au wakati mwingine hana hamu kabisa ya kufanya shughuli yoyote ile, kwa yani kazi yoyote. Mfano Kwa watoto tunatamani sana kujua, kuanza kuwaona wakianza kucheza yale michezo ya watoto, lakini yule mtoto mwenye tatizo la usonji anapata ugumu kuanza yani anafanya kitu kimoja lakini anakirudia hicho hicho, lakini hawezi tena kufanya kitu kingine. Lakini pia mtoto mwenye usonji tunaweza tukamtambua kwa kuangalia vitu ambavyo watoto wengine wa kawaida tu wanavifanya, michezo, labda kucheka, kushirikishana na watoto wengine. Yule mtoto anakuwa ni mzito sana. Lakini pia mtoto mwenye usonji tunaweza tukatambua katika hisia, yani anakuwa hisia zake ziko mbali zaidi. Hisia tunamaanisha miguso labda ya kawaida. Tunaweza kumgusa mtoto lakini mguso wake akawa ana sensi kwa mbali kabisa kuliko watoto wengine wa kawaida. Lakini pia hata kusikia anaweza akawa anasikia kwa mbali zaidi kuliko watoto wengine. Lakini pia hata namna ya kuhisi kitu, kwamba labda kuna mtu ananiita kule, kuna mtu ananiita, yani yeye anakuwa anahisi tofauti na watoto wengine. Kwa zile ni dalili ambazo mtoto wa usonji tunaweza tukazitambua kwa haraka zaidi. Na dalili hizi tunaweza tukazitambua kuanzia kwenye familia, kuanzia ngazi za kuanzia shuleni, kwa sababu hasa kwa kipindi hiki watoto wengi miaka miwili mitatu washaanza shule. Kwa ni vizuri zaidi kuanza kutambua, kuangalia mtoto ana interact vipi na watoto wengine, kuangalia anatamka vipi maneno, lakini pia kuangalia anafanya vitendo kwa namna gani. Je, anafanya kwa kurudia rudia au anafanya Ndio.
Sasa Lucas, kwa namna ambavyo umetuelezea hizo dalili, inaonekana nyingi ni mtoto anakuwa na uzito fulani kwenye akili yake, kurudia kufanya kitendo, kurudia kutamka, kuchelewa kufanya kitu.
Ndio. Ndio, ndio.
Nini hasa ambacho ni sababu ya usonji?
Ndio, ndio.
Nini hasa ambacho kinakuwa kimepelea kikaweka utofauti kati ya mtoto huyu na watoto wengine?
Okay, asante. Mara nyingi kwa tafiti mbalimbali zilizowahi kufanyika kuweza kugundua ni nini kinachosababisha watoto wapate usonji, mpaka sasa hivi hakuna sababu maalum inayoweza kuthibitisha kwamba mtoto mwenye usonji anasababishwa na hiki. Lakini tafiti nyingi zinaonyesha watoto wengi wanapata changamoto za usonji kwa kutokana na kulisi, yani kulisi vinasaba katika kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kwamba mtu anaweza akamzaa mtoto yeye akiwa na vinasaba vya au tunasema ni genes ambazo zinaweza vikaashiria na changamoto ya usonji. Lakini wakasema pia inaweza ikawa ni sababu ya kimazingira na vitu vingi sana ambavyo inaashiria kwamba mtoto anaweza akapata changamoto ya usonji. Na kwenye vinasaba napo walijaribu kuelezea kwamba unaweza ukamzaa mtoto kutokana na wewe una vinasaba ambavyo vinaashiria au na jinsi ambazo zinabeba changamoto ya usonji, kwa vikalisisha tena mtoto wako. Kwa hakuna sababu maalum iliyoweza kuthibitika. Lakini kimazingira pia walijaribu kuelezea kuna mabadiliko ya hewa ambayo mtoto au ya kimazingira. Mabadiliko ya kimazingira tunaanza kuangalia mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Kuna changamoto ambazo zinaweza zikapelekea mama mjamzito kupata mtoto mwenye usonji. Moja ya sababu walisema ni utumiaji wa vilevi, hasa pombe. Inaonekana na inasemekana katika tafiti kwamba inaweza ikachangia kwa namna moja au nyingine mama kumpata mtoto mwenye usonji.
Yeah.
Lakini sababu nyingine inayosababisha katika mazingira ni kipindi cha kujifungua au kipindi cha ujauzito. Wanasemekana kwamba kipindi cha kujifungua kunaweza kukatokea complication ambazo zinaweza zikapelekea mama kujifungua mtoto mwenye usonji. Lakini pia hata kipindi cha ujauzito kuna changamoto nyingine walizielezea kwamba kuna ugumu au upungufu wa lishe, hasa mama wajawazito wanakula vyakula ambavyo havina virutubisho ambavyo vinaweza zikasababisha mama mjamzito akapata mtoto ambaye hana usonji. Lakini watu wengi au akina mama wengi wanapata changamoto. Lakini pia inaweza ikawa ni changamoto za misongo ya mawazo, inaweza pia ikachangia mama kupata mtoto mwenye usonji. Kwa hizo ndo sababu ambazo zipo nyingi, lakini hamna sababu maalum iliyoweza kubainika mpaka sasa hivi. Lakini tafiti ndo zilijaribu kuelezea hivyo.
Naam, sasa Lucas, tumeona awali watoto wenye hali hiyo ya usonji wakifichwa ndani, lakini leo zipo jitihada za makusudi kuwaleta na kuwapatia elimu kutokana na uzito waliokuwa nao kama ulivyoelezea hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, zinatumika mbinu zipi ili kuhakikisha ya kwamba wanafanya vizuri katika masomo yao pamoja na hali waliokuwa nayo?
Ndio. Okay. Nashukuru kwa swali lako. Kwanza kuna hiyo hali ya wazazi au familia nyingi au jamii yetu kuwaficha watoto wenye usonji, ambapo ukimficha mtoto mwenye usonji, kwanza unaweza ukasababisha mtoto hawezi kupata haki zake za msingi kama mtoto, lakini pia itachelewesha mtoto kuanza kupata matibabu yake. Na ugumu unaopatikana mpaka sasa hivi kwenye hii jamii yetu ambao, lakini tunashukuru kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi uelewa umeongezeka, na hata tukijaribu kuangalia maadhimisho ya miaka kadri miaka zinavyoenda, idadi kubwa ya mwamko wa jamii inaongezeka kuwaibua watoto wenye usonji. Lakini kitu cha kwanza kabisa, kutokana na mahitaji yao binafsi au mahitaji yao maalum kutokana na changamoto ya huyo mtoto, tunachokisema cha kwanza ni kuweza kumtambua mtoto. Lakini pia ukishamtambua unakuwa na uwanda mpana wa kuweza kuainisha utafanya nini kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto kutokana na mahitaji yake. Kama nilivyosema awali, watoto hao wanatofautiana. Kuna mwingine anapata ugumu katika lugha, kuna mwingine anakuwa anafanya kitu kwa kurudia rudia. Kwa ukishaweza kumtambua na kumuelewa, unaweza sasa wewe au familia au mtaalamu wakapendekeza ni nini wanachoweza kukifanya ili kumsaidia labda kielimu, kijamii, lakini pia hata kimaisha yake binafsi. Kwa mfano, mtoto ambaye anapata changamoto ya lugha, unaweza ukamsaidia kwa kumtambua, lakini pia ukapendekeza kumtafuta mtaalamu anayehusika na mambo ya lugha ili kusudi kuweze kumsaidia namna yake ya kuendeleza lugha yake ili aweze kuwasiliana na watu wengine. Lakini pia mtu anayepata changamoto za kitabia, unaweza ukatafuta watu ambao wanahusika, wataalamu wanaohusika na mambo ya tabia ili kuweza kumsaidia na kuweza kurekebisha zile tabia alizoziendeleza. Lakini pia kuna watu ambao wanapata changamoto ya ubongo ambao pia unaweza ukatafuta madaktari ambao wanaweza wakafanya assessment nzuri au tathmini fupi ambayo itakuwa imekizi vigezo vya kuweza kumtambua na kuweza kumsaidia kupanga ni namna gani sasa huyu mtoto tunaweza tukamsaidia. Kwanza kumwekea mazingira rafiki ya Ndio.
Lucas, samahani, maana yake hivyo unavyotuelezea ndio tiba sasa ambazo watoto wanatakiwa kupewa, right?
Ndio. Ya, hizi ni tiba, lakini ni namna nzuri ambayo wanatofautiana watoto.
Kutokana na changamoto tofauti tofauti.
Kwa hiyo ukimtambua kulingana na yeye jinsi alivyo, itakusaidia wewe kufanya tiba, kufanya vitu ambavyo vitaweza kumsaidia huyu mtoto hasa katika mazingira ya kielimu na mazingira ya kijamii.
Kwa maana hiyo hakuna tiba ya moja kwa moja ukasema watoto hawa wanapewa tiba fulani na ndio tiba ya kumaliza autism, ama huwa wanaishi nayo mpaka mwisho wa maisha yao?
Labda kwenye tiba zipo za aina tofauti tofauti, inategemeana na mtoto. Na tiba mojawapo ya msingi tunaposema, cha kwanza ni kumtambua, alafu ndo utaainisha vitu vingine.
Okay.
Na tiba zipo za aina tofauti. Kuna tiba ya kidaktari ambao wadaktari watamuasesi, wataona watakachokiona labda kwenye ubongo, kama kuna shida watampa dawa. Lakini pia kuna tiba za kisaikolojia. Tiba za kisaikolojia na maana mnakaa na huyo mtoto, mnakaa na familia, mnaweza kuangalia ni namna gani sasa mkatumia tekniki mbalimbali kuweza kumsaidia yule mtoto kuondoa kila alichonacho au kupunguza athari alionayo na hatimaye aweze kuishi vizuri na maisha yake. Lakini pia kuna tiba za kisocial ambapo tunasema za kijamii. Za kisocial ni kuangalia namna gani sasa wanaweza akafanya ile interaction nzuri na jamii yake. Na pia kuna tiba za kifizioterapia. Fizioterapia ni watu ambao wanahusika sana na mambo ya kimazoezi. Kama kuna kiungo labda hakijakomaa, kwa itasaidia yule mtoto kuweza kumfanyia mazoezi na baadaye atarecover vizuri. Lakini pia kuna tiba kazi, tunasema occupational therapist. Nao watafanya assessment zao, watafanya uainishi wao na watatambua huyu mtoto kulingana na hali yake ilivyo, atakuwa kwenye tiba hii, lakini pia ataishi mazingira haya, lakini pia huyu mtoto Kama ni shule wataainisha sasa huyu mtoto kulingana na hali yake, yeye atasomea shule hii hapa, lakini na mahitaji yake tunafanya hivi, tuna mahitaji yake ni haya na haya, kutokana ili kuweza kumwendeleza kile kitu ambacho labda amekikosa au kina changamoto.
Lucas, kuna watoto ambao wametoka kabisa kwenye autism na sasa wanaishi maisha mengine, yaani kwa maana ya kwamba alikuwa na autism lakini kwa sasa labda anafanya kazi fulani, anajitegemea na maisha yake. Yani wapo hao?
Wapo watoto waliotoka kwenye hizo changamoto, lakini kitu cha kwanza kabisa kama utakuwa utakumbuka mwanzoni nilivyosema, kama ukimtambua mtoto kwa haraka ni rahisi sana kuondoa zile changamoto, uwe upungufu alionao.
Okay.
Lakini ukichelewa inapelekea pia yule mtoto kuanza kuendeleza changamoto zingine zitakazotokea. Labda anaweza pia akapata changamoto nyingine za kiubongo, akapata pia changamoto nyingine za kimwili, akapata pia changamoto au ile hali ikawa ni dumavu kuliko ambavyo tungewahi kuiokoa. Kwa hata matibabu yake itakuwa ni gharama au itakuwa ni yani recovery yake itakuwa ni ngumu kutokana na ile hali aliyokuwa nayo, labda tumechelewa kumtambua. Lakini tukiwahi tunaweza tukarekebisha, maana vile ni utofauti ila sio ugonjwa. Kwa ule utofauti tukiwahi kuutambua na tukawahi kufanyia tiba inaweza ikaondoka.
Naam, Lucas, yapo malalamiko kwamba mpaka sasa hakuna takwimu za wagonjwa za watoto wenye tatizo hili la usonji hapa nchini, na ndio maana imekuwa tabu kuweza kufikiwa kwa wepesi watoto hawa.
Ndio.
Hili lipoje na nini umuhimu wake wa kufanyiwa takwimu kujulikana nchi nzima wako wangapi?
Ndio. Asante kwa swali lako. Mpaka sasa hivi kweli kwa takwimu ni ngumu, na ukienda katika tafiti za Shirika la Afya Duniani zenyewe zinaonyesha kitakwimu, unaweza katika watoto 100 unaweza ukamkuta mtoto mmoja na ugonjwa wa usonji. Lakini kwa nchi yetu mpaka sasa hivi takwimu bado hazijawa vizuri, na hii ni kutokana labda na uelewa wa jamii. Kila mtu anakuwa na tiba zake maalum, lakini nafikiri kadri siku zinavyoenda, kutokana na mwamko wa jamii ulivyo, takwimu zitakuwa sawa na zitawekwa vizuri na jamii itafaidika, na tutaona pia mwenendo wa huu ugonjwa wa huu upungufu unavyoenda au utofauti unavyoenda. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunapiga hatua kubwa zaidi.
Lucas, kwa kumalizia, zungumza na mzazi ambaye ana mtoto mwenye usonji na labda alikuwa anapata hofu ya kumpa tiba ama kumtoa katika jamii.
Ndio. Ndio.
Una kitu gani cha kumwambia?
Ndio. Kwanza kabisa nafikiri itakuwa ni kwa Tanzania nzima, lakini kwa sasa hivi Dodoma, kwa leo tuna maadhimisho ya usonji hapa Dodoma na yanafanyika kitaifa. Nafikiri pia hata Tanzania nzima kuna baadhi ya sehemu ambapo wanafanya maadhimisho, lakini hapa Dodoma tutafanya siku tatu. Tumeweka kambi hapo Mlezi, shule ya msingi Mlezi, na tutakaa leo na kesho na kesho kutwa. Ushauri wangu kwa jamii, kwa familia na kwa watu wote Tanzania, tunaomba sana wale watoto, ukimwona mtoto ana changamoto usiogope kumtoa. Maana unavyoogopa kumtoa kwenye jamii, unavyoogopa kumtoa kwenye matibabu, unavyoogopa kumpeleka kwenye matibabu, ndivyo hivyo unavyochelewesha matibabu yake, unavyochelewesha pia recovery yake. Utasababisha ule udumavu au ule utofauti ukuwa mkubwa zaidi kuliko ambavyo ingekuwa. Kwa mfano tunaweza ukatolea mfano, kama mtoto alikuwa hawezi kutembea, alafu mwisho wa siku amekaa, umempeleka kimatibabu, ameweza kutembea, lakini labda ana ugumu wa kuadapt lugha. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia, unatoka kwenye hatua ya kuanza kumbeba mtoto, lakini pia unaanza kuhangaika namna ya kuwasiliana naye. Lakini kama hautomtoa huyo mtoto hatojifunza chochote, hatojua chochote, lakini pia wewe hutojua namna ya kufanya, utafanyaje ili kusudi umuokoe, umsaidie huyo mtoto. Lakini pia utakuwa umemnyima haki yake ya msingi.
Kama ana changamoto ya mawasiliano, maana kwamba huyu mtoto atapata changamoto ya lugha na hatoweza kuwasiliana na watu wengine maisha yake yote. Kwa utakuwa umenyima haki kubwa sana ya msingi kwa mtoto, lakini pia na wewe itakuongezea mzigo mkubwa sana namna ya kuishi naye. Hutomsaidia, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajikuta pia umeingia kwenye changamoto zingine, labda za msongo wa mawazo, za wasiwasi, labda za kuanza kufikiria vitu vibaya. Lakini ukienda kwa wataalamu watakusaidia na watakuwa wamekupunguzia mzigo mkubwa sana, na wewe pia utakuwa umejisaidia pakubwa sana, lakini itakusaidia pia hata kufanya shughuli zingine za kijamii, na wewe utakuwa umepiga hatua kubwa sana.
Sasa tunakushukuru sana Lucas, na tunawatakia pia maadhimisho mema ya siku hii ya usonji. Bila shaka takwimu tutazipata na pengine pia bajeti inaweza ikaingizwa kwenye Wizara ya Afya namna ya kuwasaidia zaidi hawa watoto wenye usonji ili baadaye waondolewe huu tofauti naweza kuishi kama binadamu wengine tunavyoishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wasalimie sana
Ndio. Nashukuru sana.
Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili.
Na nashukuru sana. Sawa sana. Nashukuru sana na nyie pia kama Azam tunawaomba muendelee na hii kazi. Najua ni kazi ngumu mnayoifanya ya kuhabarisha jamii, lakini tunaamini nyie ndo msingi mkubwa wa jamii kupata elimu.
Asante sana. Ni kazi ngumu lakini tunaifurahia tukihabarisha jamii. Asante sana Lucas. Anaitwa Lucas Mataguli, ni msaikolojia tiba kutoka Hospitali ya Afya ya Akili Mirembe pale jijini Dodoma, ambapo hii leo wameanza rasmi maadhimisho ya siku ya usonji ambayo watayafanya kwa siku tatu katika shule ya msingi Mlezi kama alivyotujuza. Kubwa zaidi, kama umeona mtoto wako ana dalili hizi ambazo Lucas katuambia, mpeleke sehemu husika, mpeleke hospitali, apewe mazoezi tiba ama apewe wataalamu ambao wataenda kuondoa changamoto hiyo katika mwili wake. Kubwa zaidi pia ambalo ametuambia ni kuwa usonji sio ugonjwa, ni mabadiliko tu ambayo akiwekwa sawa basi anaweza kurejea katika utimamu wake wa mwili wa kawaida kama ambavyo binadamu wengine walivyo na wanatenda katika jamii.